Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuwa Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano katika kushughulikia mgogoro unaoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ezekiel Paulo na undani wa taarifa hii.
Rais Samia ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa pamoja wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Rais Samia amesema machafuko yanayoendelea katika eneo hilo yameleta athari kubwa kwa maisha ya binadamu na yamesababisha uhamishaji wa watu kwa lazima na kuathiri shughuli za kiuchumi pamoja na biashara za mpakani.
Tanzania is profoundly honored to host this high-level meeting and remains eternally committed to the objective of promoting peace and security within region and beyond.
Tanzania inajivunia kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa ngazi ya juu na inasalia kuwa na dhamira thabiti ya kuendeleza amani na usalama katika ukanda huu na kwingineko.
For the last couple of weeks, we have witnessed the spread of violence that has caused massive harm to human life, human displacement and insecurity, which affected economic activities and disrupted cross-border trades.
Tukiwa kama viongozi wa kikanda, historia inatuhukumu vikali kama tutaendelea kukaa kimya na kutazama hali ikiendelea kuwa mbaya siku hadi siku.
As regional leaders, history will judge us harshly if we remain still and watch the situation worsen day by day.
Nchi zetu kwa pamoja zina jukumu la kuhakikisha tunamaliza mzozo huu. Mkutano huu una lengo la kufanya tuhakikishe suluhisho la kudumu la mzozo huu na kufanya wananchi wa Kongo waishi kwa amani ambayo imevurugika kwa miaka mingi.
And in line with the principle of African solutions for Africa's problems, our in addressing the conflicts, farm our sustainable peace and stability in the entire EAC and SADC regions.
Katika hotuba yake, Rais Samia amehimiza mshikamano wa kikanda na kuzingatia kanuni ya suluhisho la Afrika kwa matatizo ya Afrika, akisema kuwa nchi wanachama wa EAC na SADC zina jukumu la kuhakikisha changamoto za usalama zinashughulikiwa kwa haraka.
As a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned and about the persistent insecurity in eastern DRC.
Tanzania ikiwa ni mtetezi wa dhati wa amani barani Afrika, inatiwa wasiwasi na hali ya kutokuwepo kwa usalama mashariki mwa DRC.
The ongoing conflict not only destabilized our brotherly nation, but also put serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration.
Mgogoro huu hauathiri tu taifa hilo la jirani, bali pia inahujumu juhudi za kudumisha mshikamano wa kikanda na kuimarisha ujumuishaji wa kiuchumi.
My country remains committed to supporting ongoing diplomatic initiatives to end conflicts in eastern DRC, and so we call on all parties involved in the DRC conflict to positively engage in negotiations, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence.
Tanzania inaumizwa na kufuatilia kwa karibu kinachoendelea mashariki mwa Kongo. Nchi yangu inaunga mkono mazungumzo ya kidiplomasia yanayoendelea ili kumaliza mzozo wa DRC, na hivyo tunatoa wito kwa nchi zote zinazohusika na mzozo huo kushiriki kwa mtazamo chanya kwenye mazungumzo haya ya amani kwa kuzingatia maslahi ya amani kwa watu wa nchi zao.
As a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned and about the persistent insecurity in eastern DRC.
Kwa mujibu wa dhana ya kutatua changamoto za Afrika kwa njia ya Kiafrika, nchi zetu zina jukumu la pamoja la kuhakikisha tunashughulikia changamoto za kiusalama zinazoathiri raia wasio na hatia.
The ongoing conflict not only destabilized our brotherly nation, but also put serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration, prioritize the well-being of its people, and commit to peaceful coexistence.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambaye ni Rais wa Kenya Dr. William Ruto amesema hatua ya ushiriki wa wakuu wa nchi wanachama wa EAC pamoja na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika mkutano wa kutafuta suluhu ya mgogoro katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni kiashiria kuwa sasa ni muda mwafaka kwa nchi hiyo kuondokana na machafuko yaliyodumu kwa miongo miwili.
Our presence here underscores our consensus that the time for action is now.
Tunakutana hapa kutoa wito kwa pande zote katika mgogoro huu kusitisha mapigano mara moja na kuanzisha mazungumzo yenye lengo la kurejesha utulivu.
The lives of millions depend on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty, concerns for DRC's lost opportunity to accelerate its growth and development, and a steadfast commitment to peace and justice.
M23 wanapaswa kuacha mara moja kuendelea kusonga mbele na jeshi la DRC linapaswa kuepuka hatua yoyote ya kulipiza kisasi. Tunajikuta tukikabiliwa na mzozo mkubwa wa kiusalama, kidiplomasia na kibinadamu nchini DRC, hali inayohitaji umakini wetu wa haraka na wa pamoja. Mgogoro huu umedumu kwa zaidi ya miaka 20, ukisababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni kuhama makazi yao, mateso yasiyovumilika na kuzorotesha kasi ya maendeleo ya mojawapo ya mataifa yenye fursa kubwa zaidi duniani.
A terrible yet indisputable act is that the humanitarian cost of the conflict in the DRC has been staggering. Millions of civilians have been displaced and many lives under the persistent threat of violence, including sexual and gender-based violence against women and children, and the recruitment of children to take part in combat.
Tunasimama pamoja kuzitaka pande zote kusitisha mapigano mara moja, hususan M23 kuacha kusonga mbele na vikosi vya DRC kusitisha operesheni zao za kijeshi dhidi ya M23.
We have a historic opportunity to rise to our moral duty of making the protection of civilians our foremost priority and of taking measures to ensure that the necessary resources and support are provided.
Kusitisha mapigano mara moja ndio njia pekee tunaweza kutengeneza masharti muhimu ya majadiliano ya kujenga na utekelezaji wa makubaliano ya amani.
Rais wa Zimbabwe na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Dr. Emmerson Mnangagwa ametoa wito wa mshikamano na hatua za haraka katika kukabiliana na mgogoro wa usalama unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
SADC notes and acknowledges the progress made under the Luanda and Nairobi processes aimed at silencing the guns, as well as facilitating dialogue among all parties to the conflict.
Kwa niaba ya SADC, serikali ya Zimbabwe na kwa nafasi yangu binafsi, natuma salamu za rambirambi kwa mataifa wanachama na familia za walinda amani shupavu waliopoteza maisha wakihudumu kwa watu wa DRC. Tunatambua pia maisha ya raia wasio na hatia yaliyopotea kutokana na kuongezeka kwa hali ya kutokuwa na usalama na uasi mashariki mwa DRC.
This summit, therefore, should leap us forward towards a concrete roadmap to help resolve the ongoing crisis.
Tunakusanyika hapa kama uthibitisho wa dhamira yetu ya pamoja kwa misingi ya Umoja wa Afrika. Umoja wetu lazima udumu kama ulivyodumu wakati wa harakati za ukombozi wa bara letu dhidi ya ukoloni.
As the leaders entrusted to nurture and facilitate unity,
Kutokuwa na utulivu kunazidi kuongezeka, uhasama unakuwa kwa kasi na mamilioni ya watu wanalazimika kuhama makazi yao.
peace and development in this era, we cannot let the peoples of our regions down.
Hali hii inazua changamoto kubwa kwa DRC na kwa bara letu kwa ujumla.
With these remarks, I wish the summit fruitful deliberations.
Mkutano huu unafanyika wakati mapigano yakiendelea huku waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wakisonga mbele kuelekea mji wa Kavumu ambao ndio ngome ya mwisho ya jeshi la Kongo kabla ya waasi hao kuwasili katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu.